Unapoteza viewers bila kujua. Leo ni day 3 ya The Journey of Content Creator inayotolewa na mimi Content Master Tanzania. Kinachokufanya upoteze viewers hapa mtandaoni ni kwa sababu hufanyi maandalizi katika uandaji wako wa content. Yaani maana yake ni kwamba unakuwa hauna script. Script ni ramani ya maudhui kabla hujaanza kurekodi au kuwakilisha. Ni kwa nini nakushauri utumie script kabla hujaanza kurekodi? Ni kwamba script itakupa mwongozo mzima wa content yako, namna ambavyo content yako itakavyoanza na namna itakavyomaliza. Lakini kitu kingine cha muhimu ni kwamba utakapokuwa unatengeza content zako kwa kuwa umeandaa script tayari, maana yake ni kwamba content yako wewe ndio utakuwa umeamua kutengeneza huku, kwamba utakuwa umechagua huku kwamba content yangu lazima nitumie huku hii. Na jambo la pili ni kwamba itakusaidia kutengeneza mada yako ambayo hiyo mada yako au content yako unayotaka kuzungumza ambayo itakuwa na mwanzo, kati na mwisho. Na hii itakusaidia content yako kufanya vizuri na watu kupenda kusikiliza content zako na kuzifanya content zako ziweze kupata engagement kubwa kwenye mtandao hapa, na kuweza kupata watu wataweza kulike, kushare, kulike na kuadd kwenye favorites. Mambo manne au faida nne utakazozipata ambapo utakapokuwa unatengeza content zako kwa kuwa umeandaa script. Jambo la kwanza ni kwamba inaondoa kuchanganyikiwa, kwamba ukiwa umeandaa script yako na tayari umeisoma vizuri, umeikariri, itakuondoa kuchanganyikiwa ukiwa una shoot, kwa sababu tayari unajua kila kitu unachoenda, kwamba unakuwa na mwongozo wako kwamba mimi nitazungumza hapa, hapa na pale na hapa, nitaishia hapa, kisha nitazungumza hiki, nitaongeza hiki. Kwa hiyo inakuondolea kule kuchanganyikiwa ukiwa unarekodi. Namba mbili, inaongeza confidence ukiwa kwenye kamera. Ni kwamba tayari manake unajiamini kabisa kwamba mimi nimetengeza content yangu tayari iko kwenye script. Kwa hiyo unakuwa unajiamini. Kwa wewe ni kutiririka tu, ni kurekodi tu, kwa unajidai, una confidence, una dunda dunda zako safi kabisa utakapokuwa umetengeza script yako wakati unashoot. Kwa hiyo unakuwa na kujiamini vya kutosha na kuongea kabisa ukiwa unajiamini, kwa sababu content yako unakuwa umeitengenezea script. Namba tatu, inaokoa muda. Ni kwamba utakapokuwa unataka kushuti content yako na tayari iko kwenye script, maana yake ni kwamba hautakuwa na katikati nyingi, kwa sababu tayari content yako unakuwa umeimeza vizuri, unaongea kwa mtiririko, maana yake hamna chakati, na pia unaokoa muda. Unaona mimi nikiwa nimetengeza content zangu jameni zote huwa naandaa script kisha naanza kuongea, kwa sababu tayari maana yake sipendi kupoteza muda kwenye content moja, kwa sababu na content nyingi na platform nyingi ambazo napaswa kupost. Kwa lazima niandae script ambayo mimi itaniokolea muda ili nishuti content zangu na nimalize kwa wakati. Namba nne, inafanya content kuonekana professional. Professional kivipi? Kwa sababu tayari unakuwa umeandika una script yako, unaongea kwa kutiririka, umeandaa script, umeisoma, umeikariri. Hata watu watakao kuamua, watakaokuwa wanakufollow, wana subscribe, wana like kwenye content yako, wana add kwenye favorite, wana download content zako hizi na engagement kubwa, kwa sababu content zako ni professional. Hata wewe uko professional. Siri kubwa ni kwamba ni kwa sababu umetengeneza script na umesoma script yako vizuri, imekaa kichwani, umekariri, unaongea kwa mtiririko, unaongea kwa madaha na content zinaonekana professional. Content kuonekana professional maana yake ni kwamba hata wewe unaonekana professional. Na pale ambapo utakapokuwa unasema kwamba pale utakapokuwa unasema kwamba mimi content zangu kwa sasa nauza, na watu watakuja kununua kwa sababu wanajua kwa content za huyu jamaa ni professional na yeye ni professional. Kumbe kilichokubeba ni script tu, kuonekana umesoma script yako vizuri, umeikariri vizuri, content zitaonekana professional. Hata wewe tu zitakusaidia kuonekana ni professional na kuonekana kabisa kuwa kwamba wewe ni mtaalamu katika niche ambayo umeichagua wewe. Hakikisha kabla hujashoot, hakikisha unakuwa na script. Hakikisha umeandaa script yako vizuri, umeisoma na kuikariri. Naomba uniandikie hapo chini katika series hii ya The Journey of Content Creator inayotolewa na mimi Content Master Tanzania. Kipi nikufunze ndani ya hizi series 30 za The Journey of Content Creator